Kaniacha peke yangu, mapenzi somo nikashindwa kuhesabu, kanidanganya kaniacha.
Nimekuja hapa kwa majina naitwa Allen Champion kutoka Maiko Media. Nimekuja kumwangalia msanii wetu hapa kama unavyomjua anaitwa Badkid ya kutoka mitaa pale Temeke Mikoroshini. Tunakuja kumsikiliza, tumemfuata leo shuleni kwao. Unasikia ni maarufu anapatikana shuleni hapa, nimekuja kumsikiliza. Bwana, unaitwa nani na unajishughulisha na muziki gani kijana?
Eh bwana, kwa majina naitwa Badkid. Najishughulisha katika muziki wa raza, mkali wa raza, mkali wa mapenzi au
Ya kina Mshizo Mofani pale, ndugu yenu huyu anawakilisha Raza.
Ah, kabisa kabisa.
Changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika mazingira ya shule, mazingira ya nyumbani? Changamoto zipi ambazo unakumbana nazo?
Da, katika changamoto ninazokumbana nazo mwanangu, da, ndio sababu nakwambiaje. Kuna kipindi hapa nilifeli shule, si unajua nilikuwa sitokei shule bwana, si unajua bwana.
Ya.
Katika mchongo wangu kwenda kule kushuti shuti video nini, si unajua nilikuwa na manager. Kushuti shuti video bwana, mimi mkubwa kaja kwa mind shule sitokea, afu shule yenyewe natafuta, si unajua.
Ndafuta.
Yaani pale mimi nakuja kuletwa shule mwanangu, nimepewa fine. Yaani fine yenyewe kama nitoe matofali, si unajua zile ndio nirudi shule.
Ndio.
Yaani kama ndio changamoto hizo napitia ambazo before kakunja, si unajua kama nimefanya muziki afu shule sitokee.
Ya. Shule haijatukia.
Eh, shule sitokee. Sasa nimemwelekeza elekeza mkubwa, tumeongea sasa hivi fresh ile kakonjua fresh.
Ndio. Sasa hivi kwenye tokea uanze muziki una miaka mingapi sasa hivi kwenye mchezo wa muziki?
Ah, kwa sasa hivi mpaka sasa hivi tangia nianze sasa hivi kama sasa hivi na miaka kama 6 hivi.
Miaka 6.
Eh.
Nyimbo zipi ambazo ulitoa na zikahiti na ukapata mashabiki wengi na watu wengi wa kusikiliza, ni nyimbo gani na nyimbo zipi?
Da, yaani kwa kusema kwa hapo mwanangu hapo bado kwa mfano kwanza naanza yani bado sifikia hivyo.
Bado hujafikia hiyo. Okay.
Eh, sema napoelekea ndo napoelekea huko.
Sasa ni nyimbo ipi ambayo kuna nyimbo zingine mbili tatu nne umezitoa?
Eh, zipo.
Zipo ambazo kuna mtu gani alikufuata kwamba da mwanangu nyimbo hii hapa hii, kusema kweli nyimbo hii kali sana, yani kwamba hii ukitoa ukaenda sehemu tunatoboa. Ni nyimbo ipi ambayo mwenyewe hata wewe mwenyewe kipindi unatunga kuna wana ukawa wanaelekezwa na bwana da nyimbo hii wanangu mimi naitunga kweli naimba kwa hisia, ila tukitoa kweli tumeondoka. Ni nyimbo gani ambayo unaikumbuka kichwani mwako?
Ah, kuna nyimbo inaitwa Utanikumbuka.
Utanikumbuka.
Eh, kwa maana nimeona hiyo nyimbo, yaani nyimbo jinsi ambavyo nilikuwa kwanza wakati natunga wala ilivyokuja wakati natunga.
Okay. Sa ya ndio
Sasa sio hata nikwambiaje kwamba ni mtaani kwangu kuna mwanangu na mchumba wake, kama kwa na mchumba wake yule, kuna mazingira fulani wamezinguana, wamekatana, si unajua bwana.
ndio ya bwana mzee wangu tumsikilize hapa msanii wetu anaitwa msanii wa Raza kina Mshizo Mofani Tajireni ili hapa ile upande wa pili anatokea Temeke hapo Mikoroshini. Tumsikilize na nyimbo yake ambayo anaambia utanikumbuka. Inaonekana alizongwa mpaka anakuambia utanikumbuka, inaonekana wakati kilimfanya mpaka akafanya ile utanikumbuka au vipi bwana? Tumsikilize bwana msanii wetu huyu hapa anaitwa Badkid aka Mzuki Gang.
Ah, kabisa. Nakwambiaje, nganya kaniacha peke yangu, mapenzi somo nikashindwa kuhesabu, kanidanganya kaniacha peke yangu, mapenzi somo nikashindwa kuhesabu, nampenda nipendi moyo napata tabu, kumbe mapenzi yaliwatesa mababu, kama unipendia nini nipate tabu, nakosana muda wote na gazabu, nakosa usingizi kilala nakota wewe, amoyo wangu natamani niwe nawe nipate furaha. Eh, bwana, kwa leo natosha bwana.
Bwana kama mnavyomsikiliza msanii wetu anaitwa Badkid kutoka pande za Mikoroshini. Bwana support kwenu wasanii na pia washabiki mnaotuangalia. Huyu hapa huyo Mzuka Gang.
Nachojua unanipenda sana, nachojua na mimi nakupenda sana, ninachojua unanipenda sana, nachojua.